Moyo wangu umekubali, mapenzi kwangu mtihani, labda sijapata salali, tuseme hayafanani. Niliwaza tutafika mbali, ulivyoniweka moyoni, nikawa usiku silali, umenifunga gerezani, kama kibatali kimezima, moyo wangu shanzizi.
Nilipata taarifa na mdogo wangu kwamba amepata matatizo, sijajua shida nini.
Mke mwenzangu ndo kanifanya hadi niacha kuona.
Sawa, ila kwa yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo mtoa kila kitu, lakini hiki kitendo hatuwezi kukubali hata siku moja. Ila usijali dada yangu, kwa kuwa si bado tupo wazima, tumshukuru Mungu tuna uhai. Tufanye juu chini, utapona tu.
Sawa kaka.
Ila pia yani mimi napenda nikutoe hofu kwamba usijali dada yangu, sawa? Utakuwa sawa na utapona kabisa. Sawa.
Asante kaka.
Na hali hatuwezi kukubali hata siku moja. Lazima tufanye juu chini, utapona tu. Sawa.
Ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha. Ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Yule mgonjwa alikuwa mapenzi tamu mbili kashindwa kupona, na shangaa bado nafili mapenzi, unaingia kwenye moto naona. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Jana wengi mewateka mapenzi, hivi kwa nini we mapenzi? Ai, basi Mola nipe hata uwezo niwe dokta mapenzi. Ai, nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi.
Mimi bana, ujio wangu mpaka kufika hapa asubuhi. Nilipofika nyumbani nimekuta dadangu na ile hali. Hakika sikufarijika nayo na sijapendezwa nayo.
Sasa
Nikajaribu kuulizia ulizia, nikaambiwa kuna brother anaitwa Kombozi anafanya naye kazi shemeji yangu mimi, ambao ndo mume wake dadangu. Sasa nikasema nije nikuulize kama unaweza ukawa unaifahamu zaidi au kama wewe unaweza kujua chanzo ni nini, kwa sababu mimi sielewi chochote. Yaani nimesafiri nimekuja nimekuta hivyo na nilivyoondoka tofauti na nilivyokuja kufika nyumbani, nimemkuta mdogo wangu na ile hali. Kwa hiyo kaka, kama unaweza ukawa unajua chanzo nini au unajua wewe tatizo, japo hata uniambie kidogo.
Kweli mimi sio kama silifahamu, nalifahamu. Na yule mume wake ni rafiki yangu sana, ila pia mimi inaniuma kumuona yule binti anateseka namna ile, yule mama kuteseka, maana yale ni mateso. Ila unajua tena wamama wa Tanga jinsi walivyo, wana ule ujanja ujanja wao, akishampata mtu ambaye kidogo ana vijisenti, ana ule mchezo. Yaani unajua mpaka hivi sasa watoto kusoma shule kwenyewe ni mtihani. Shule hawaendi, ada wanadaiwa shuleni. Na yule jamaa nimejaribu sana kumwambia maneno, yani kila ninavyomweka sawa, lakini mwenzangu akai.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa hii kitendo siwezi kuvumilia. Yule mimi ni mdogo wangu, ninavyomuona anavyoteseka vile inaniuma sana. Kiufupi yani nashukuru kwa hayo maelezo ulionipa, kwa sababu nilikuwa si yani nimeshindwa hadi kumuuliza kwa sababu nikimuona pale nashindwa kumuuliza na maswali na hali yake aliyokuwa nayo. Nikasema labda niulizie ndugu, marafiki.
Yaani sio kama inahisiwa. Yaani hicho kitu cha kuhisi hakuna. Umeona? Yaani kitu cha kuhisi hakuna. Hiyo ni live.
Kama kuna yote anaweza akajua tatizo au chanzo, niweze kujua wapi pa kuanzia hata mimi mwenyewe. Nashukuru kwa hilo kaka. Na kwa hayo nashukuru, ila si yani siwezi kuvumilia kwa hili tatizo. Siwezi kuvumilia na yule mdogo wangu mimi naumia na nikimwona ile hali. Nimeona. Kwa hiyo yani nashukuru kaka kwa hilo. Basi poa kaka. Kwa taarifa zaidi utaniambia.
Sawa. Basi mimi nikipata taarifa nitakujulisha.
Sawa.
Nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi.
Shoga yangu, kazi yako nzuri, nimeipenda. Yaani umekuwa kama mlinzi. Kwa hiyo shoga yangu, endelea tu kulinda nyumba hapa. Mimi saizi hapa naenda kumfuata mume wangu ndani, nimpeleke kazini. Mbona unainama ndugu wangu? Hebu niangalie ninapoongea, inua kichwa chako hicho. Wewe vipi? Lione.
Eh bwana, unaniumiza.
Ovyo. Unaniumiza nyoko. Ni hapo naingia ndani, namfuata mume wangu, nampeleka kazini. Upo. Ndugu wangu, linda nyumba. Subiri kwa nimpe maagizo yake huyo. Shoga, hapa ndo nakuachia nyumbani, hapa mlinzi wa nyumba. Kuwa makini. Sasa wale yako vitu vyangu ndani viibiwe, utanitambua nikirudi. Ndo nampeleka mume kazini hivyo. Nadhani unanielewa. Upo? Tuondoke.
Ndugu zako wanakuhitaji, nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, mama, mama.
Mama, shikamoo. Marahaba, habari hapa. Ah, namshukuru Mungu bwana.
Kaka, samahani kwa usumbufu. Jua nimekurudia kwa mara ya pili. Ila nia na madhumuni ya kurudi ni ile swala la dadangu. Huyu unamuona hapa ni mamangu. Ndio. Mama.
Mama, karibu.
Huyu ndio yule kijana nilikwambia.
Kuhusu yule mtaalamu.
Samahani sana kwa usumbufu, nimekurudia tena kwa mara ya pili. Ile siku ile tuliongea nikawa na haraka sana kutokana na kwa haraka nikabidi leo nirudi vizuri. Nimeenda kufikia ile swala lako, nimemshikilisha mama, mama pia akaulizia na akafurahia na alitamani sana kuja kuona, ndio maana nimekuja naye. Na nena madhumuni mpaka tumefika hapa. Tunaomba utuelekeze au tusaidie tufike kwa yule mtu tuliambiwa kwamba anaweza kumsaidia mdogo wangu.
Sawa.
Ndio.
Mimi nahakikisha kwamba dada atakaa vizuri, shemeji yangu atakaa vizuri.
Ndio.
Atapona kabisa. Na atarudi hali yake kama alivyokuwa mwanzo. Kwa sababu nasikia huyo mtu anawasaidia watu wengi.
Ndio.
Na hata mimi mwenyewe pia alinisaidia. Unanielewa kijana?
Ndio.
Yule jamaa anapatikana Kinyerezi. Na kuna mwanae ninafanya naye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nitakukutanisha naye, atakupeleka mpaka
Na utakuwa tayari. Utakuja hata kwa shemeji yako ambaye mdogo wangu mimi utatukuta.
sawa. Karibuni. Mimi nipo hapa, muda wangu wa kurudi kazini ndo kama huu. Mimi utanikuta siendi sehemu yoyote. Nirudi nyumbani, nirudi kwako.
Sawa kaka.
Karibuni sana.
Bye.
Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho.
Cheketu cheketu mahepe, mtoto akilia mlete. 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 Oh, nimekuja hapa, nyinyi ndio wenyewe ndio mnaniongoza katika kufanya kazi yangu. Nimekuja hapa msimamie, nione mambo yote, mnisimamie, nione shida za watu. Mimi kwa peke yangu siwezi kitu, nyinyi ndio mtegemeo, ndio tegemeo, mtengeneze kila kitu. Cheketu cheketu mahepe, mtoto akilia mlete.
Najaribu kusahau ya nyuma, ila bado kwangu changamoto, kwa vile vyote tulivyofanya, kumbe huu ndo ukweli wako. Leo nipo alone, yani mwenyewe alone, kucheza naye alone, nipo mwenyewe alone, sina mwingine. We Si ulisema bila mimi hutoboi, hasa mbona umeniacha niko hoi? Kisa kwako siguni siko hoi, hivi kweli ukiwa single na enjoy? Kumbe ulinifanya kama toy, akili yangu ukailagai, yani kwako nilijidai, kumbe na wako mnaitana. Ya Rabbi jalie salama kwenye safari yenu mwendapo, ajalie muishi vema tena pena watoto. Najaribu kusahau ya nyuma, ila bado kwangu changamoto, kwa vile vyote tulivyo.